Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, are you there? Wananiita Jack Special, mzee wa update popote pale nilipo na kuupdatea habari nyingi nyingi. Au sio? Kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na mavazi ambayo ameonekana nayo Diamond Platnumz, lakini kuhusiana na style ya nywele aliyosuka S2kizzy, lakini pia wasanii wengine ambao wamekuwa wakisuka Rayvanny, Harmonize na wengineo wengi sana. Je, Alikiba kweli ni beta kuliko Diamond Platnumz na uvaaji wa Diamond Platnumz? Je, msanii anatakiwa kuonekana vipi? Wamama wameweza kudiskasi, wababa wameweza kudiskasi kwa sehemu mbalimbali, lakini also kwenye bunge la Tanzania wameweza kulijadili suala hilo hapo, likanishtua. Kumbe hawa watu pia wanaofuatilia kina Diamond. Lakini kuzungumzia kuhusiana na ishu ya kuvaa suruali chini ya makalio, mimi nikasema kwamba hizi ni mila na desturi za nje. Tuliweza kuona kina Tupac na wasanii wengine ambao wamekuwa wakivaa suruali chini ya makalio na wakaruhusu kuweza video hizo kuweza kufika katika bara la Afrika, na bara la Afrika unajua always we copy from outside. Now sasa imeweza kuwafikia kina Diamond Platnumz wanapovaa. Je, ni kweli Diamond Platnumz anavaa hovyo? Je, ni kweli Diamond Platnumz anavaa nguo za kike? Drop your comment, tazama hapa, sikiliza huyu mama anachoongea, anachokizungumza, nimekusogezea hapa, alafu wewe uniambie kwenye comment.
Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri. Tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko safi.
Nimuongezee mchangiaji kwamba kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuangalia maadili yetu. Leo kuna vijana wanasuka kama wanawake. Kwa nini isichukuliwe hatua ya kuwanyoa nywele tunapokutana nao barabarani?
Naipokea hiyo taarifa. Na ndio maana nimempongeza mwanamuziki mmoja. Wewe hujamwona yule mwanamuziki ametoboa masikio na vavaa hereni? Alikiba anaishi katika maadili. Lakini wengine unavaa suruali unaimba muziki, umeishusha chini ili chupi linaonekana. Nani anataka kuona? Nani anataka kuona chupi yako? Kwani nani asiyevaa? Kwa hiyo tuangalie hivyo vitu jamani, hebu tusimame kwenye maadili. Tuwe kama Wakorea jamani, tusimame kwenye maadili. Wanapaka, yani ni vitu vya ajabu kabisa.